Kisa cha mwana mpotevu kinavutia. Tunaona matukio matano yaliyopitiwa na mwana mdogo wa tajiri fulani. Katika kijiji kidogo aliishi mtu tajiri na wana wake wawili. Mali yake ilikuwa mingi, sifa yake iliheshimika na aliwapenda watoto wake. Maisha katika nyumba yake yalikuwa ya amani. Hata hivyo, ndani ya moyo wa mwana wake mdogo kulikuwa na tamanio la kwenda nchi ya mbali. Siku moja kijana mdogo alimwendea baba, moyo wake ukiwa umejaa ndoto za nchi za mbali na anasa za kujifurahisha. "Baba," mtoto akasema, "nipe sehemu yangu ya urithi." Basi baba akagawanya mali yake, akampa mwana mdogo sehemu yake. Baada ya siku chache, kijana huyo alipakia vitu vyake, akili yake ikiwa imetawaliwa na matukio yaliyokuwa yakimgoja katika nchi ya mbali. Alisafiri mpaka alipofika mahali alipotaka. Alitapanya mali yake kwa karamu za kupindukia, mavazi ya kifahari, usherati na marafiki wa uongo ambao waliimba sifa yake ili kuyafurahisha masikio yake. Baada ya muda, utajiri wake ulitoweka. Marafiki wapotea mmoja baada ya mwingine, akabaki pekee. Kuzidisha, kukawa na njaa katika nchi ile, naye akawa hana chochote. Kukata tamaa kulimsukuma kufanya kazi ya kuwalisha nguruwe, kazi isiyowazika kwa mwanaume wa malezi yake. Alikuwa na njaa sana, akatamani chakula kile ambacho nguruwe walikula. Akiwa ameketi kwenye udongo, mwana mpotevu alitambua upumbavu wake. Aliwaza na kusema, ni watumishi wangapi walioajiriwa na baba yangu ambao wana chakula cha kutosha, nami hapa nakufa na njaa. Nitaondoka nirudi kwa baba yangu nikamwambie, Baba, nimetenda dhambi mbele ya Mungu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akaenda kwa baba yake, lakini alipokuwa bado yu mbali, baba yake akamuona, moyo wake ukajawa na huruma, akamkimbilia mwanaye akamkumbatia na kumbusu. Yule mwana akasema, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba yake akawaambia watumishi, leteni upesi kanzu iliyo bora mvalishe, pia mvalisheni pete na viatu. Kisha mlete yule ndama aliyenona, ili tumchinje tusherehekee. Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai, alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Basi wakaanza sherehe. Wakati huo kaka yake alikuwa shambani. Alipokuwa anakaribia nyumbani, akasikia sauti ya nyimbo na ngoma. Akamuita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Mtumishi akamjibu, mdogo wako amekuja na baba yako amemchinjia yule ndama aliyenona, kwa sababu amempata mwanaye akiwa mzima. Yule kaka akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi baba yake akaenda nje akaanza kumbembeleza, lakini yeye akamjibu baba yake, angalia, miaka yote hii tumekutii, hata siku moja sijaacha kutii amri zako, lakini hujanipa hata mwanambuzi ili nisherehekee na marafiki zangu. Lakini huyu mwanayo ambaye ametapanya mali yake na makahaba amerudi nyumbani, nawe unamchinjia ndama aliyenona. Baba yake akamwambia, mwanangu, umekuwa nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini ilitubidi tufurahi na kusherehekea kwa sababu mdogo wako alikuwa amekufa na sasa yu hai, alikuwa amepotea naye amepatikana.